Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa nini mbwa wanapojamiiana hawaachani mara moja? Badala yake wanakaa dakika kadhaa ndipo waachane. Sasa hali hii kitaalamu inaitwa copulatory tie, au kwa lugha rahisi ni kufungamana mara baada ya kujamiiana. Na hii hutokea kwa wanyama aina ya Canidae, akiwemo mbwa mwenyewe, mbwa mwitu, mbweha na baadhi ya wanyama wengine wa jamii hiyo. Tofauti na ilivyo kwa binadamu, mbwa hamalizi tendo la uzazi na kuondoka mara moja. Dume mara baada ya kumwaga mbegu, sehemu ya uume wake inayoitwa bulbus glandis huvimba sana kutokana na kujaa damu. Wakati huo misuli ya njia ya uzazi ya jike hujikaza na kushikilia uume huo ukiwa bado uko ndani, hivyo huwafanya washindwe kutengana kwa dakika 10 hadi 30 na wakati mwingine zaidi ya dakika hizo. Lakini kwa nini wako hivi? Wataalamu wa uzazi wa wanyama wanaeleza kuwa lengo kuu ni kuongeza nafasi ya mbegu kufanikisha urutubishaji wa mayai kwa weledi zaidi. Kwa kipindi hicho huwapa mamilioni ya mbegu muda wa kutosha kusafiri kuelekea kwenye mayai na pia kupunguza uwezekano wa dume mwingine kuja kujamiiana kwa wakati huo huo. Lakini unaweza kujiuliza, hawaumii kwa kuvutana vutana hivi? Kwa kawaida ni ndio, hawaumii, ingawa wanaweza kuonekana kutokuwa na utulivu au kujaribu kujisogeza. Lakini kinachoweza kuwa hatari ni mtu kujaribu kuwavuta au kuwatenganisha kwa nguvu, jambo ambalo linaweza kuwa hatari kwa atakayewatenganisha. Cha kukumbuka ni kwamba kufungamana si lazima kutokee kwa kila mbwa anapojamiiana, lakini ni jambo la kawaida kabisa. Hata kama hawatafungamana, jike bado ana uwezo wa kupata mimba, na muda wa kugandana hutofautiana kati ya mbwa mmoja na mbwa mwingine, lakini mara nyingi ni kuanzia dakika 10 na kuendelea. Kwa mujibu wa mtafiti mashuhuri wa mbwa mwitu Dr. David Mech, anasema kwamba hali hii ni sehemu ya mkakati wa asili wa kuongeza mafanikio ya uzazi katika jamii ya mbwa na mbwa mwitu. Stori ya mbwa kujamiiana imekuwa tamu sana, lakini inaweza kuwa tamu zaidi endapo utajipatia kiwanja mapema sana kutoka kwa Greenland Real Estate. Kama utahitaji kiwanja cha makazi au biashara kule Kibamba Gogoni, ni wewe tu. Viwanja vipo kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Morogoro. Viwanja vina ukubwa wa 20 kwa 30 na mita 20 kwa 35. Wapigie sasa Greenland Real Estate kwa namba za simu. Mimi ni Adili Constantino, sina la ziada kwa leo.